Kwa upekee kabisa napenda sana ni shukuru jumuiya hii ya Wish Foundation kwa upendo wao mkubwa wanaoendelea kutufanyia kisiwani Pemba. Kwa kweli ni jambo la kupigiwa mfano. Na mimi niseme tu kwa niaba ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kweli tunakushukuruni sana sana sana, na tunaendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie mupate zaidi na zaidi, kwa sababu tunapopata jumuiya ama taasisi zikaweza kutusaidia sisi serikali, pia ni furaha yetu, kwa sababu tunatambua kwamba mahitaji ya wananchi ni mengi sana, lakini tukiiachia serikali peke yake kwa kweli haitamaliza mahitaji. Ndio maana tukakuta kuna jumuiya, kuna taasisi nyingi ambazo zinaingia kutusaidia sisi jamii. Mimi mkuu wa wilaya niseme hiki kitendo ambacho leo nimekifanya kwa kweli kimenipa faraja kubwa na kimenipa furaha kubwa. Lakini wakati huo huo ninaposikia hii foundation inasaidia jamii kwa nyanja mbalimbali zikiwemo afya, ikiwemo kusaidia watoto mayatima, kusaidia watu wenye mahitaji maalumu, kwa kweli hili jambo ni la kupigiwa mfano sana. Na sisi tuseme tu wana wa wilaya Micheweni, niwaambie tu Wish Foundation karibuni tena, karibuni sana sana, na mujisikie kwamba muko nyumbani, ili tuje tusaidiane kuweza kutatua hizi changamoto za wananchi ambazo zinatukabili. Mimi niseme ndani ya mtima wa nafsi yangu hichi kitendo nimefurahi na nimefarajika sana. Nilimwambia mtoto wangu Saidi, nikamwambia mara nyingine njoo zako, njoo zako hasa kule wilayani, tuje tutembee maeneo mbalimbali, uangalie namna gani tutaweza kusaidiana kuzisaidia jamii, kwa sababu natambua kwamba jamii yangu hususan ya maeneo haya ina shida nyingi sana, lakini mukija mkitusaidia basi kwa kweli tutazidi kufarajika. Na niwaambie njoni muda wowote, wakati wowote. Wewe mukijisikia tunataka kuja Micheweni, basi musisite, nifuateni na tutakwenda mguu kwa mguu kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa wana furaha. Kama leo tunamuona Bi Zawadi ndani ya nafsi yake jinsi gani alivyokuwa na furaha, kama mie mkuu wa wilaya nilivyo na furaha, kwa sababu natambua kwamba pale wilayani wanakuja watu ambao wana mahitaji tofauti tofauti, mojawapo likiwemo yule kavunjikiwa na nyumba yake, yule hana pa kukaa, yule ana watoto mayatima hana cha kuwalisha. Lakini alhamdulillahi Wish Foundation kwa kweli tunakushukuruni sana sana. Yani hapa hata nikimaliza haya maneno kwa kweli sina cha kuambia zaidi ya shukurani. Na naomba unipelekee salamu zangu za dhati kwamba mkuu wa wilaya ameshukuru sana na amefurahi sana. Mimi niendelee kuwashukuru sana Wish Foundation kwa hili jambo jema walilotufanyia, na sisi tunawatakia dua nyingi. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, mupate zaidi na zaidi, ili muzidi kuwasaidia wale wote ambao wana mahitaji.
Amin. Amin. Amin.
Lakini chengine ni washukuruni na nyie wananchi wenzangu kwa kuja kumuunga mkono mwenzetu Bi Zawadi kwa hili jambo jema ambalo amefanyiwa.
Taasisi yetu itwayo Wish Foundation, mimi kama ni mjumbe nimekuja kuiwakilisha hapa katika hafla hii ya ufunguzi wa nyumba. Wish Foundation ni jumuiya ambayo iliyofunguliwa na vijana kama nyinyi kwa ajili ya kusaidia jamii, hasa watu waliokuwa wasiojiweza. Shughuli ambayo tunajihusisha sana, ya kwanza ni kusaidia jamii katika mambo ya afya. Ya pili, tunasaidia mayatima katika kila aina ya msaada tunavyoweza. Ya tatu, tunasaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan misaada tofauti. Na ya nne, mojawapo ni tunajengea watu nyumba ambao walikuwa hawajiwezi kabisa. Wanaostahiki ni wengi.
Zanzibar, Pemba, kiufupi bara dunia nzima. Lakini kuna watu ambao wanaostahiki zaidi. Wale ndio ambao tunawapata sisi au wanatupata, tunawajengea. Mpaka sasa hivi Pemba tumejenga nyumba tatu. Moja ipo Michenzani, ya pili Ziwani, ya tatu alhamdulillah ndio hiyo hapo ambayo tumekamilisha hivi karibuni, ipo katika maeneo ya Wingwi. Zanzibar tumeanzia alhamdulillah, sasa hivi Mungu katujalia tumeendelea, na kila miaka zinavyoenda tunapata kuwa zaidi. Alhamdulillah tumefika na Pemba. Mwezi mtukufu wa Ramadhan tulifika Pemba, tuligawa misaada. Tulifika na Tanga alhamdulillah, tuligawa misaada kule. Na pia inshallah tunaomba dua zenu tuweze kupata misaada zaidi kutoka wafadhili wetu ili tuweze kuwasaidia watu zaidi na wastahiki zaidi. Hii nyumba ambayo mnaiona mbele yenu, wafadhili wametusaidia sana, imetucost pesa ya shilingi milioni 26 kujenga nyumba hii. Ni nyumba ya vyumba vitatu. Naamini mama ambaye atakayokabidhiwa inshallah ataitunza na inshallah ataishi kwa amani. Sasa hivi Mungu atamsaidia, na wote ambao wanastahiki inshallah tunakuombeni dua, mtuombee inshallah, na nyie wote ambayo mnastahiki mpate. Nashukuru sana kwa muda wenu, tunaombeni dua inshallah. Asante.
Kwa kukubali kuachia baadhi ya shughuli kwa ajili yetu. Mpaka leo hii Mwenyezi Mungu amejalia hili limefana. Natumia fursa hii kumwombea dua yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe umri, ampe hikima kubwa katika uongozi.
Amin. Amin.
Uongozi unataka hikima kubwa, na ana hekima kubwa mama. Na Mungu sote ambao tuko hapa kwa baraka zake vile vile, na sisi atupe afya na umri mrefu, na bahati kama hizi isiwe zimemalizia kwa mtu mmoja. Mungu awezeshe zimwangukie na mwingine na mwingine na mwingine. Unajua haiwezekani wakati mmoja watu wote wakapata kitu, lakini Mungu ametuwekea kitu kinaitwa subra. Kwa hiyo mwenzako akipata muombe dua, na wewe linaweza likafunguka lango jingine ukapata kingine.